Tena mtazamaji, tulipoingia mapumzikoni tumejadili mengine ambayo bila shaka wewe binafsi atakushangaza. Kuna wale ambao mnalipa fare. Mwalimu, ushalipa fare wewe?
Kitambo kitambo, lakini mwenye alilipiwa asinitaje.
Naam. Alafu mtu anakuja anakuambia nimechange mind.
Wacha nikwambie, sheria hizi za violence hazina uhusiano wowote na mambo ya kimapenzi. Ikiwa mtu umemtumia fare, amekuja kutoka kule Malindi mpaka hapa, kisha saa 6 usiku mtaka kufanya mapenzi, anakwambia la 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 la, mimi nimekataa. Basi ukasema nini? Wewe nimekutumia fare kutoka Malindi mpaka huku, kisha hakuna kitu kama hiyo, basi utashtakiwa kwa kosa la ubakaji. Violence haifanyi kazi katika mazingira ya kimapenzi, sababu sheria za kimapenzi, ule atakapokataa basi hiyo story imeisha. Pili, violence haifanyi kazi kwa watoto. Ati we mtoto, we si ulikuja na ulikuwa unajua ulichokujia, ama hu mtoto si ana pesa, wacha nimuuzie pombe. Basi hakuna violence kwa mtoto, sababu capacity yake hakuna. Violence haifanyi kazi kwa mtu ambaye akili yake ni punguani. Ule mgonjwa, ule nini, akili punguani, yeye atakapokuja burden ni yako wewe mwenye akili sawa kumlinda na kutomdhuru ule ambaye hajiwezi. Kwa hivyo usije kuambia mtu kwamba ile violence mimi sijui. Violence haifanyi kazi. We mwenyewe umeingia kwenye hoteli maarufu, umeingia kwenye ama kwenye airport, umeingia kwenye majumba ya kifahari, unaingia na unalipa ile parking fee, unapewa receipt, kisha una park pale, unaona wale majamaa wale wana ma uniform na nini wako pale, kisha kuna kibao pale nasema park at your own risk. Wewe unaingia pale ushalipa, ukirudi miguu ya gari imeenda, ukirudi wheel spanner imeenda, ukirudi radio music imeibiwa. Kisha wale jamaa wanakwambia umeona ile mbao, park at your own risk. Hakuna kitu kama hicho. Wale watashtakiwa kwa sababu walikuwa na duty of care. Mimi nilipoingia hapa nilijua kwamba ninalipa na nyinyi ile bei ya bidhaa ambazo nanunua, mumeongeza bei yenu ya kuweka security kwa vitu vyangu. Kwa hivyo usifikiri kwamba mtu atakuja, wakora wengi watatumia hilo jina ati si wewe umejileta, si wewe uliona hii ilani. Ile ilani lazima ikuwe ni ilani inayojulikana na kisheria. Hivi kwamba ile ilani, ule mtu unasema park at your own risk, hoteli yako nani atakuja hapo basi? Kila mtu anasema hapa ni park at your own risk, hakuna mtu atakuja pale. Kwa hivyo biashara, mwenye biashara na ule ambaye ni mnunuzi, iwapo mnunuzi anaingia, ile liability ya kuchunga mali yake ya kupale. Lakini ule jamaa amekuja pale na ulevi zake, atoka pale pop, ameingia ndani, kisha anaendesha lile gari na natwanga gari lingine pale. Mwenye baa ama mwenye hoteli ama kampuni haitakuwepo, sababu hii ni personal liability yako ya ushenzi yako ya kuja na ulevi wako wa kuendesha gari. Kwa hivyo ile violence haiwi kwamba ni kitu ambacho kinaweza mwenye mali akitumie kuumiza wale wengine. Pili, na lazima ule violence, ule jamaa ionekane kama ni mtu si zuzu, ni mtu anaelewa. Ukiangalia lile jeneza limewekwa kwenye mapakiti za sigara, wewe mwenyewe ukijiamulia, kumbuka sio sumu ile, lakini ukikunywa zaidi, ukivuta sana kwa miaka mingi, itadhuru afya yako, hautakuja kuuliza. Lakini bado katika zile violent zimewahi kuwa challenged kule Marekani.
Kampuni za sigara zimelipa watu fedha nyingi.
Mm.
Hapa Kenya kuna makesi ambazo jamaa anajaribu kusema huyu mimi alijifanya violent, shauri yake. Koti inaangalia huyu mtu unayemwambia ni violent, anajua chemical gani katika ile tobacco iko pale, anajua manufacturing and the medical effect. Kwa hivyo mara nyingi makoti zinaangalia lile swala lisikuwe kwamba mwenye fedha akajiondoa lawamani kwa kuweka kijibao ama kijimaandishi ili aweze kufanya biashara kuwadhulumu wale ambao ni makabwela wale machochole.
Naam. Naam. Na kuna swali ambalo linaambatana na lile ambalo uligusia awali. Mmoja anasema, hujambo Zubeda, muulize mwalimu Danstan, mtu akija kwako nyumbani alete uchokozi kisha umpige, waweza kushtakiwa? Na awali tulikuwa tumeangazia hili la basi umeweka ile ilani na yule jamaa akakiuka, ni nini ambacho unaweza kumfanyia? Sheria inaruhusu uchukue hatua gani? Na huyu wa kusema mtu amevamia kwako.
Ukivamiwa, nimesema vizuri, ukivamiwa na ule anayekuvamia amejiami na silaha, nguvu utakazozitumia kusubdue ile attack ndio itaamua kama ni self defense ama imekuwa vita. Ule jamaa amekuja na kitu amebeba ni mosquito, ndio rungu yake, ama kijiti, kijiti ambacho hakiwezi hata mua inzi. Kisha wewe wachukua zile nyundo mallet, piga ule jamaa kwa kichwa na pasua kichwa. Basi utaulizwa kwamba ile force ulitumia, is it commensurate na ile force ule mvamizi alivyotumia? Kwa hivyo mtu akikuvamia, alikuvamia kule nje, ukakimbia ndani, hana silaha, ana bunduki, ni mtu amekuja na matusi, kelele, wewe watoka na bakora, wewe watoka unamshambulia, unamkatakata, unamchinja, unamweka kwa gunia, alafu kisha unaenda unamrusha River Tana ama kule Yala.
Naam.
Basi nguvu ulizozitumia kujidefend ndio swala ambalo tumeangazia. Pili, wewe umeweka ilani yako, umbwa kali, trespass, mtu amevuka.
Mm.
Wewe kazi yako kama ule mtu hajakuwa na tisho kwa maisha yako, kazi yako ni kumkamata.
Mm. Naam.
Ndio ile sheria inaitwa citizen arrest. Wewe utamkamata polepole, msukume mpaka polisi, kama sio mtu wa kuleta fujo.
Naam.
Ikiwa ni mtu anaweza kuletea shida, pigia sub chief, pigia askari wakuje wasaidie kufanya vile. Ni hatari saa zingine watu wanajifanya kabambe, mtu ameingia pale, unamuona mtu anaingia kwa shamba lako na ana kisu na ana panga na ana mkuki, wewe mwenyewe wajifanya nini?
Mm.
Wataka kupigana naye, basi unapata majeraha.
Naam. Unapozungumza hili la kujeruhi, kuna unajua tuna mashabiki wengi maafisa wa polisi na tunasema asante sana. Wanafuatilia hiki kipindi sana. Na kwa sababu ya hilo, kabla hata sijasoma huu ujumbe, kuna mashabiki wengi. Nilikuwa Uganda juzi. Jamani, wanasema kile kipindi chako na mwalimu tunakipenda.
Tutawalipisha wale ni Waganda wale, tutawatumia fee note.
Kulikuwa na Zambia. Zambia pia ni mashabiki wetu, Tanzania ni mashabiki wetu wakubwa. Kule Kianjai nilikuwa Meru juzi, wanasema salimia mwalimu sana, mwambie tunawapenda sana.
Aha. Nasalimika, nashukuru.
Juzi nilikuwa mkahawa mmoja uko hapa Westlands, Pride Inn pale Westlands.
Aha. Aha.
Wale mashefu wanasema wakati mwingine karibu hata kitunguu kinaungua.
Oh!
Wanafuatilia kipindi. Tunasema asante sana kwa nyote mashabiki wetu, tunawapenda sana. Mmoja anauliza, Zubeda, kazi safi dadangu, asante sana. Niulizie mwalimu, mimi ni afisa wa polisi na jana wale colleagues wangu walihusika katika kitendo cha mob injustice, Alafu walitaka kuwaua wale suspects kwa wizi, lakini waliweza kunusuriwa, lakini wakateketeza gari moto. Iwapo ningetumia bunduki katika kitendo kama hiki na nikajeruhi kujeruhi wale rioters, sheria ingenikaranga?
Sheria ya polisi, nawakilisha polisi karibu saizi nina zaidi ya file karibu 800 Za askari ambao wana misuse of fire. Sheria inasema hivi, na watu tuelewane, bunduki itatumiwa mara mbili iwapo kuna hatari kwa maisha ya polisi. Ni jukumu la polisi, ule mwenye bunduki awe ni prison officer awe nani, kutathmini ile hatari aliyomo, ndiposa atatumia ile risasi. Na utumizi wa ule risasi, mahali ile risasi itatumiwa, kama ni kifua, kama ni kichwa, kama ni kwa roho, kama ni bega, kama ni miguu, itapia tegemea hatari yule askari aliyozingirwa nayo. Rafiki zangu wengi askari wana makosa ya mtu, kwa mfano ashapiga nduru, ha, nini nini, we polisi, kia ashapiga risasi. Ule jamaa hana bunduki, ako peke yake.
Lakini sasa unaona kama hawa ni waandamanaji ambao wamekuja wameteketeza gari, wanazua vurugu na kadhalika.
Waandamanaji, tutakuja kwenye swala la kuprotect property. Kwa maisha ya mtu ndio number one.
Naam.
Mambo ya pili, utumiaji wa bunduki ni kulinda property, lakini ile property it is unaiangalia ni property gani. Kwa mfano, mtu ashanyang'anya mtu simu na kumbio anatoroka, ule jamaa ametoroka, hana hatari kwa polisi. Polisi anamkimbiza kisha anampiga risasi kutoka nyuma, hutaokoka, utafungwa.
Naam.
Piga ule jamaa risasi kwa mguu. Gari la polisi limechomwa. Kama maisha ya polisi yamo hatarini, basi watajiokoa. Kama gari la polisi linachomwa, wale waandamanaji kwa riots, sheria ya riots, Zubeda, ni kwamba live bullets hazitakikani kwenda kwa riots. Zile zinazoenda ni bullets, rubber bullets, na zile zinaitwa tear gas. Ule polisi ambaye amejihami na live bullet kwa non-armed rioters, ndio wengi unaona wanakamatwa kila mahali.
Naam.
Inspector General rafiki yangu IG, DCI, lazima watarudisha polisi kwenye mafunzo pale Kiganjo, waweze kuelewa kwamba kotini lazima uonyeshe kwamba maisha yako yalikuwa hatarini
Naam.
na maisha ya property. Kwa mfano, mtu anakuja hapa anataka kuchoma ili KTN yote ile, Mungu asidhubutu, basi polisi ana haki ya kupiga ule mtu risasi, na si kwa mauaji. Jambo la kwanza ni ku disable. Kama ile disable, unajua kwanza wanapiga risasi juu pa we watu wanasambaratika. Iwapo wale waandamanaji wanakuja kwa fujo, wanakuja, maisha ya polisi yamo hatarini, basi wale polisi wana haki ya kutumia na risasi atakayoitumia itajulikana ni kiasi gani.
Naam. Naam.
Ule polisi akipiga mtu mmoja risasi 20, risasi moja imetosha kuua mtu, risasi moja imetosha to disable somebody.
Naam.
Sasa jamaa ashapiga mtu risasi, anarudi pale, kisha kwenye kichwa pale anaweka marisasi 20.
Naam.
Kwa hivyo ile ndio tunaita aggravated violence over somebody who is already disabled. Basi wale polisi unapata wanashikiwa, lakini sijasema kwamba polisi hawatatumia nguvu. Polisi watatumia nguvu ambayo baada ya kutathmini ile hatari waliomo, wao ndio watajua ni nguvu kiasi gani watatumia to subdue ile attack ama ile fujo wako ndani.
Naam. Na mwalimu, naona muda tuliosalia nao na maswali ni mengi kidogo, tutaharakisha majibu, sio?
Sawa.
Wakenya jamani, wanafunzi wenzangu wengine wenu ni wachokozi. Mmoja anauliza kutopeperusha habari ya Azimio leo ni kuvunja sheria. Taarifa utaipata saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN.
Basi
Katika dakika 5 zijazo utapata hiyo taarifa. Mmoja anasema nilishikwa na askari Mlolongo, then nikachapwa after kuomba P3, niende hosi juu aliniumiza bure bila makosa, akanitishia kuniweka ndani kwa makosa ya bangi. Huyo utamshauri vipi kwa ufupi?
iwapo polisi amefanya makosa, Wananchi, kuna usibebe sheria mkononi, kuna kitengo kinachoitwa IPOA. Andika barua yako pale, shtaki yule askari kama unafikiri amekukosea.
Naam.
Pili, kuna wakubwa wa polisi kwenye vituo vya polisi. Kuna tatu, kuna ile Internal Affairs Unit ambayo inaangalia discipline na usage ya police force. Mwisho, kuna ofisi zinazoitwa ombudsman. Kitu ambacho mimi sitasema ni watu kutumia nguvu na kujaribu kupiga polisi, sababu ni hatia kubwa iwapo umebeba silaha, umevunja sheria na kujifanya wewe unaweza adhibu polisi.
Na mwingine anauliza swali ni je, ukishuku mtu anajaribu kuroga familia na kuharibu maisha yako kwa njia ya uchawi, je, kisheria utakabiliana naye vipi?
Tulipitia sheria ya uchawi hapa na wengi walishangaa kwamba kuna sheria ya uchawi.
Naam.
Nenda polisi kashtaki, iwapo kuna ushahidi atashtakiwa under the Witchcraft Act. Ni sheria hiyo.
Naam. Mwingine anasema hujambo Zubeda, si jambo. Kuna rafiki yangu aliachishwa kazi na kampuni moja ya security mwezi uliopita bila kulipwa mshahara wa mwezi huo na hadi wa leo hajapata pesa zake. Saa hii anataka kuenda kwa afisi ya leba. Je, hii ni hatua mzuri ama afanyeje ndio apate haki yake? Ni Vini kutoka South B.
South B Vini, nenda kwa ofisi ya leba. Ofisi ile hakuna chochote utakacholipa, wale labor officers watatua. Iwapo hautatosheka, mahakama ya labor court iko. Ikiwa mshahara wako uko chini ya shilingi 88,000, utaenda kwenye magistrates court. Iwapo ni mshahara wa juu, basi utaruka kwenye ile ambayo inaitwa high court. Kwa hivyo njia za kisheria zimo kufuata haki yako kama kweli una haki ambayo inajulikana kisheria. Sababu watu wengine mtu ana desert kazi, haji kazi, mtu anakuja kazi ni mlevi, kisha anasema mimi nilivutwa kazi. Wewe kama una haki inayojulikana ambayo imekiukwa, mahakama itakusaidia.
Korir kutoka Lokichar Lodwar, kaunti ya Turkana ile, sio? Niliumia nikiwa kazini, kisha mwajiri wangu, sitaki kutaja majina, akanizungusha huku kwa huyu daktari, kisha akanipeleka kwa huyu daktari mwingine. Sijui kama hii njia anayotumia huyu mwajiri ni ya ukweli ama anahepa kunilipa compensation. Naomba mwalimu anisaidie.
Kutoka Turkana kwa rafiki yangu Anglei Joshua, nenda kwenye labor office, wataitwa, ile kesi itasikizwa. Isipotatuliwa bado utarudi kwenye zile koti mahakamani. Na siku hizi kuna small claims court, kuna zile koti za magistrates court na kuna high court. Msisunguzane mara mingi. Wewe kuna ofisi za serikali, kama huwezi kupata fedha za wakili, nenda kwenye labor office.
Mwingine anasema naitwa Matekwa kutoka Gilgil. Niliuziwa shamba gushi na pesa zangu zikapotelea. Nilistaki kampuni na wakili wa kampuni akaomba tusuluhishe nje ya koti, lakini hatukuelewana. Ilibidi turudi kotini kwa mara ya pili. Wakili wa kampuni hajahudhuria vikao. Kikao kifuatacho ni cha uamuzi. Nauliza ni vigezo gani jaji atatumia kufanya uamuzi?
Jaji ataangalia kama umepeana document za kuonyesha ulinunua shamba gushi. Pili, kama ulilipa. Wengi wanasema una agreement, ulilipa, ulifanya search na vitu vingine vingi. Sababu mimi nimesikia story yako, sijasikia story ya ule jamaa ambaye pia ameshtakiwa. Na pili, kumbuka kwamba wale watu huzia watu title deed gushi pia ni criminal. Kesi zile mbili zinaenda pamoja pamoja, ile ya civil court ya compensation na ile ya criminal court. Ule jamaa atakamatwa na kushtakiwa kwa kosa la obtaining by false pretense.
Naam, mwingine anauliza swali kwa mwalimu. Kuna polisi ameajiriwa na certificate zangu baada ya mimi kuzipoteza, nifuate njia gani?
Nenda kwenye EACC ukaripoti hilo, ama nenda kwenye DCI ukaripoti kwamba certificate zako ziliibiwa na yule ambaye ameandikiwa nazo ni Danstan Omari, basi atakamatwa.
Okay, huyu sijamuelewa anasemaje. Bwanangu aliaga na mtoto bibi mama amesisitiza kwamba yeye pia ni mke, licha ya mahakama kuamuru kinyume na hilo. Alipata barua kutoka kwa administration ambayo vile vile mimi nilikuwa nimepata. Tufanyeje? Wakati baby mama amejitokeza inakuwaje, ambaye anakuja kudai kwamba yeye pia ni mke?
Kila mtu atapewa siku yake kotini. Wewe wamuita baby mama, pengine yeye ndio bibi wa ukweli. Nenda na ushahidi wako, Na yeye ataleta ushahidi wake, mahakama itasikiza, kisha itaamua nani concubine, nani baby mama, nani bibi, nani ambaye anastahili kupata. Mahakama ndio ina uwezo baada ya kusikiza pande mbili.
Na mwingine anasema anaitwa Kithaka Genesio ama ni Genesio kutoka Kirinyaga. Pongezi kwa mwalimu Omari. Unapongezwa hapa na haya.
Asante, asante.
Mwingine anasema hujambo, ni Rotich kutoka Kericho. Je, kama watu wawili wanapigana alafu rafiki wa mwingine aingilie na kumgonga kuua, je, mwenye ameanzisha mauaji ama mwenye alikuwa anaingilia?
Kuna ile inaitwa causation, nani alisababisha, nani alitenda kitendo. Wote watashtakiwa kulingana na the level of participation katika yale mauaji. Kwa hivyo huwezi sema huyu hakuwa ama yule hakuwa, pengine ni njama iliyokuwa imepangwa ama kuna conspiracy. Kwa hivyo polisi DCI watachunguza kisha watashtaki.
Kwa ufupi sekunde moja hivi, mwenye kuajiri kuchukua sheria mkononi na kumshambulia aliyeajiriwa, sheria ni kosa?
Mwenye ameajiri mtu huna kibali cha kumtandika mwajiriwa. Ni kosa kumpiga mtu au amefanya kosa gani?
Naam.
Nakumbuka kwamba tuliondoa sheria ya adhabu ya viboko.
Naam.
Mwisho, watu wananiuliza ati kama nasimama kiti, nauliza ofisi ya DPP na confirm kwamba nitaweka makaratasi yangu. Sinatosha.
Haya. Hilo tutaendelea.
Watu wananiuliza kila mahali.
Hata mimi amenipata off guard hapo, sikutarajia.
Pengine nitawachana na hii kipindi wakati ambapo nitauliza hiyo kazi.
Haya. Hapana, hauwezi. Hauwezi. Tutakufuata kule mashinani. Kunaitwaje Kisii Mugirango?
Mugirango.
Nitaambia brother yako yeye abaki kule, wewe ubaki hapa studioni.
Kuna ofisi iko wazi.
Mtazamaji, asante kwa kuandamana nasi. Natumai kwamba umeweza kuelimika kwenye kipindi cha leo ELEWA Sheria. Namuona dadangu kipenzi Maria Atwoli na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tutakutana tena kesho kwenye taarifa zaidi. Mwalimu, kwa wale ambao mnaitisha namba yake @DunstanOmari_ kwenye mtandao wa Twitter, pia vile vile yuko kwenye Instagram. Unaweza kuwasiliana naye pale kwa sababu nambari ya simu alikataa kupeana. Usiku mwema.